Tawi wa chama tawi la Izuga amezungumza akasema barabara ni mbovu, na tayari tulipokuwa tuna Mheshimiwa diwani anawasilisha utekelezaji wa ilani kwenye kikao kilichofanyika Buluma, na mimi mwenyewe nilikuwepo, nilimwambia kwamba tayari tumeshaleta fedha za kuifungua barabara inatoka Buluma kwenda Matinje, na tayari leo iko hapa barabara hiyo ya Buluma Matinje ambayo tayari imetengewa kiasi cha shilingi milioni 48,798,000 kwa ajili ya kuifungua barabara inayotoka Buluma kwenda mpaka Matinje. Na kwa sababu wako hapa, mimi nilijua tayari mkandarasi ameenda kule. Sasa sijui atatuambia lini mkandarasi anategemea kuanza kufungua ile barabara. Engineer, barabara ya Buluma Matinje mkandarasi anategemea kufika lini kule?
Kwa hiyo ina maana kwamba ana kazi kata ya Jana, ana kazi kata ya Busangi, ana kazi kata ya Ngaya, ana kazi kata ya Segese. Kwa hiyo sasa hivi yuko Segese. Kwa hiyo anarudi. Ameanza kujenga karavati, nadhani wameshaliona karavati pale Buruma Izuga limeshajengwa na Matinje kule lishajengwa. Kwa hiyo ameanza tena zile kazi kwa kutokea Segese anakuja. Kwa hiyo tuvute subira, mkandarasi atakuwepo.
Yule nani mwenyekiti yuko wapi wa tawi wa Matinje? Barabara muhimu sana. Na sasa hivi jua limewaka, ndiko tuwahi haraka iwezekanavyo ili wananchi wa Matinje nao waweze barabara iweze kufunguka. Lakini sambamba na hilo tumeleta fedha zingine ambazo tutatoboa barabara inatoka Butondoro mpaka Mwakata. Na tutatoboa tena barabara nyingine ambayo inatoka Buluma mpaka Mwakata. Hiyo ni sekta ya barabara. Maji nadhani hiyo wenyewe mmeona. Bado tunakimbizana mradi huu ambao una gharimu takriban ya bilioni 1 milioni 500, ambapo maji haya yatakuja hapa, yataenda Butondoro, yataenda mpaka Mwaruguru kwenye vijiji vya Mwaruguru. Lakini kuna watu wameniuliza, sasa mbona maji haya kwenye vitongoji vingine hayafiki? Nataka niwatoe wasiwasi. Hatua ya kwanza ni kuleta mradi wa maji ufike kwenye kijiji. Baada ya mradi wa maji kufika kwenye kijiji, hatua inayofuata ni nyinyi wana kijiji kupitia mwenyekiti wenu wa kijiji mtaunda bodi yenu ya maji inaitwa Sibionso. Mkiunda ile bodi ya maji ambayo itakayosimamia mradi mzima wa maji, mapato yote yatakayokusanywa kutokana na maji hayo yataingia kwenye akaunti hiyo ambayo mtakuwa mmefungua. Na baada ya fedha hizo kuingia kwenye akaunti, kinachofuata sasa ni nyinyi wenyewe kuamua kuweka maji kitongoji kipi. Kwa hiyo mtapeana kipaumbele kutokana na mapato ya fedha ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye mradi huo wa maji. Wito wangu kwenu wananchi nionyeshe ya kwamba mnatumia maji na mnavuta maji kwenye majumba yenu ili tuongeze mapato, ili tupate fedha ya kuweza kupeleka maji kwenye vitongoji ambavyo bado havijapata maji. Kwa hiyo tumpongeze sana, tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na kutupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya mradi huu wa maji. Mpigieni makofi sana. Umeme mmeona. Haya ya zahanati Matinje tumemaliza boma la zahanati nzuri kabisa. Mpaka mwenyekiti wa kijiji yupo wa Matinje? Hayupo. Tulijenga zahanati nzuri sana ya kisasa. Ikafikia hatua akang'ang'ania funguo akawa anatembea nazo hapa.